Idara ya huduma za wanyamapori nchini imesajili vijana 17 kutoka kaunti ya Tana River watakaojiunga na kikosi hicho. Kati ya waliosajiliwa ni vijana wa kiume 14 na watatu wa kike. Naibu mkurugenzi mwandamizi wa idara ya KWS eneo la Pwani, John Wambua, amesema usajili huo umepea kipaumbele vijana waliofuzu kutoka NYS kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto, huku akibaini kuongezeko la uhasama baina ya binadamu na wanyamapori nchini ukichochea usajili wa maafisa zaidi katika idara hiyo.
Today we are here in Tana River County at the Hola Stadium. We have come as Kenya Wildlife Service to want to recruit KWS Rangers. One of the reasons why we are recruiting is because of increased human wildlife conflict. The number of rangers has reduced, so we want to increase the number so that we are able to maintain law enforcement in terms of safety of our wildlife. Now here in Tana River County, we are recruiting, in terms of the presidential directive, we are giving NYS 70% of the slots, and that means here we are going to recruit 9 male and 2 female from NYS. Then the rest will go to others, that is 5 males and 1 female. So in total for Tana River County, we are going to recruit 17 KWS Rangers today. We'll go to KWS Law Enforcement Academy, and I want to wish the best candidates today to get this opportunity, and also to welcome them to join us in Kenya Wildlife Service.
Tana River ni mahali iko na changamoto ya wanyamapori sana, na kuandikwa kwa hawa vijana itakuja kutusaidia katika hii county, kwa sababu wanyama huku kwetu hakuna park, tuna only one, tuko na reserve moja ambayo ni Tana River National Reserve known as Mchelelo. Kwa hivyo kuajiriwa kwa hawa watu itasaidia kwa sababu wanyama wanaishi na watu. Changamoto nyingi tunapata kupitia hawa wanyama, especially Bura Irrigation Scheme. Tuna changamoto ya wanyama, especially wanyama wa nyati.
Baadhi ya vijana waliofuzu kujiunga na idara hiyo wamefurahia kupata nafasi hizo na kuhimiza vijana wengine wa kaunti kujiunga na idara ya NYS ili kupata fursa hizo siku zijazo. Vijana hao wameahidi kutekeleza wajibu wao wa kulinda wanyamapori watakapofuzu kikamilifu.
Mimi nimetoka NYS hivi, nimemaliza NYS. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaambie vijana wenzangu, please, NYS ni the best place to be. Unaweza enda NYS, kazi huwezi kosa. Unajua Prezo amesema 80% itakuwa watachukuliwa forces yoyote katika NYS.
Napo Mungu akinijalia nikienda huko kujiunga na jeshi la KWS, nitafuata yale masharti yenye yanakuanga kwa KWS, na mimi mwenyewe nimejitolea kujiunga na KWS. Hakuna mtu mwenye amenilazimisha kujiunga na kikosi cha KWS. Ni mimi mwenyewe nimeamua kwa moyo wangu wote na nimejitolea na niko tayari kutumikia jeshi la KWS.
Recruitment ya leo ilikuwa tu free and fair. So walikuwa wanataka wasichana watatu. Wakatupanga each constituency. Walikuwa wanataka each constituency msichana mmoja. Basi tukakimbia na nikajaliwa nikakuwa wa kwanza. Pia nashukuru Mungu kwa hayo.
Nilikuwa nakimbia tu hapa stadium, but sikufikiria kama competition ingekuwa hivyo high. So when you were told tukimbie hizo laps, tulikuwa tunadhania kwanza laps ni 2 ama 3. So tulipokuja hapo tukaona venye walikimbia yao wa NYS, tukajua ni lap moja. So nikasema hiyo moja lazima niweze, cause nilikuwa nakimbia hapa kama round 3 asubuhi na jioni.
Hata mimi vile hao wakubwa walikuwa waaminifu kwangu, hata na mimi natarajia kuwa ofisa wa KWS mwaminifu, na pia nikienda huko chini nikuwe nashughulikia watu wangu vizuri.
Zoezi hilo la usajili lilifanyika katika uga wa michezo wa Hola limesifiwa na wanajamii kwa kuwa na uwazi wa hali ya juu, huku sasa wakitoa wito kwa idara zingine za usalama kuiga idara ya KWS katika usajili wao.
Vile walifanya, tunataka idara zote ya serikali idara zote ifate mwenendo hii hii ambaye watu ya wildlife walifanya leo. Hakuna corruption, hakuna mambo ya mwanasiasa anakuja kuingilia. Watu wametoa makaratasi zao hadharani, wakafanyiwa uchunguzi zote, wakakimbia na wakapata.
National Youth Service walipata nafasi nzuri vile President amesema leo ni siku moja muhimu sana National Youth Service ambaye vijana wetu katika Tana River wamechaguliwa, na wale wengine ambaye hawakuwa katika National Youth Service wamepata kukimbia na kupata. Ile kitu iko haikuwa na ufisadi yoyote, ilikuwa ni kitu iko wazi. Ofisa ambaye amesimamia hapa kila mahali anapofikisha recruitment anaeleza wananchi na viongozi wale wako hapa. Kwa hivyo leo ni siku muhimu kwetu watu wa Tana River, tuko na furaha sana, maana kila jamii hata kama ni mtu mmoja ama wawili wamepata.
Dennis Maithia, KYTV, katika uga wa michezo wa Hola, kaunti ya Tana River.